الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العظيم. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wale wenye kumcha Allah ndio waliofanikiwa na waliofuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, tungali katika miezi mizuri, miezi ya kheri, miezi ya kukithirisha kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an katika sura ya 9, sura Tauba, kwa kusema inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran, ni miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo, arbaatun, kuna miezi minne hurum, ambayo ni mitukufu mno. Kisha akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti na imara. Kisha akatupa agizo wa kusema fala tadhlimu, basi msizidhulumu, fihinna, ndani ya miezi hiyo, anfusakum, nafsi zenu. Mara nyingi masiku ya mwanzo mwanzo ya mwezi Dhulhijja ndio watu huchunga sana na kuona sasa ndiyo miezi au ndiyo muda wa ibada sana. Ni kweli kabisa ndivyo ilivyo, kwa sababu ni masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia husahaulika kwamba miezi hii ni minne, nayo ni miezi ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameitaja kusema mwezi wa kwanza ni Rajab, uko peke yake, ambao uko baina ya Shaaban karibu sana mwezi wa Ramadhani. Mwezi mwingine mwezi wa Dhulqaada uliopita kabla ya huu tulionao, kisha mwezi wa Dhulhijja huu tulionao, na baada ya hapo mwezi wa nne ambao ni hiyo minne mitukufu ni mwezi unaofuata mwezi wa Muharram. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa agizo kwamba tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Leo utaangalia kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hii mitukufu, ikiwa ni sehemu ya kutozidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Na tutaangalia mazungumzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu au anhuma. Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, anasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa nyuma ya nabii wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yauman, siku moja katika masiku. Faqala, akasema Mtume wetu Muhammad kusema hivi: ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nakufundisha maneno haya. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mola wako naye pia atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mola wako tamkuta yu mbele yako. Idha saalta, utapoomba, fasalillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, na pili unapotaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, natambua, anna al-umma, laiti umma, jamii, watu au wanadamu au walimwengu, insuhum wa jinnuhum, wawe ni majini na wanadamu, lau ijtamaat, laiti kusanyika hawa majini na wanadamu, ala an yanfauka bishaiin, lengo lao liwe ni moja tu, wakunufaishe kwa jambo fulani, lam yanfauka, kamwe hawawezi kunufaisha kwa lolote lile, illa, isipokuwa, bishaiin, kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu lak, tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandikia. Hii ni tauhidi ya hali ya juu mno. Dunia nzima wakusanyike kwa mtu, matajiri na wenye vyeo, wenye mamlaka na wasiokuwa na mamlaka, majini na wasiokuwa majini, waseme fulani nataka aneemeke kwa kuwa tajiri, au awe na neema fulani, au awe mtawala. Kamwe hawawezi kufanya hivyo. Watafanya, hawatofanikiwa mpaka lile Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandika kwako nilitakuwa. Hapa mafunzo muhimu sana kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii imekuwa ilivyo sasa hivi, haswa katika utafutaji wa riziki, mtu yuko tayari achukue mbinu zozote zile, ima ni kuiba, kudhulumu, kuroga, kuua watu, kufanya wenzake au mtoto wake hata wakumzaa, na wengine hufika mbali zaidi mpaka kukutana na mama zao wazazi wapate utajiri au watoto wao wa kuwazaa. Laiti wangefahamu maneno haya kwamba hakuna anayeweza kutoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'ti lmulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Allah anasema wewe ndiye yeye ndiye anampa ufalme na utukufu amtakaye na humdhalilisha hamtakaye. Biyadika alkhairi, katika mkono wake ndio kuna kila kitu, wala hakuna namna hivi. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia ufukara, hata aibe na kuua hawezi kuwa tajiri. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amwandikia utajiri, hata akilala masaa yote, hata kila biashara kidogo tu, Allah atampa riziki yake. Ndivyo kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ikaendelea, wa in ijtamaat, hata walimwengu wakusanyika, ala an yadhuruka bishaiin, ili wakudhuru kwa jambo fulani fulani, wakuue, wakumalize, wakutoe katika hadhi yako ya utajiri ulionao au cheo chako, kamwe hawawezi, illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa wataweza kuondoa katika hali nzuri na kukupa matatizo katika lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakuandikia. Hapo ndiyo itafika. Kisha maneno haya yakafungwa na maneno haya mengine, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Rufi'atil aqlam, kalamu zimeshanyanyuliwa. Lugha ya picha hii, kwa maana mwandishi ashaandika, ameacha kuandika tayari, ashamaliza. Wajaffati suhfu, na wino ushakauka. Zamani ilikuwa tunaandikia kwa kalamu za wino kabla ya kalamu za kawaida hizi. Nachukua kalamu nachovya kwenye wino, unaandika, alafu mpaka ikauke ndio inakunjwa, sababu ikikunjwa ile karatasi kabla haijakauka maneno yatachanganyikana, hatosomeka kabisa, sababu wino hujakauka.
Sasa anasema hapa Mtume, rufiatil aqlam, jamani, yashaandikwa yote hayo, mwandishi ashaacha kuandika kabisa. Wajaffati suhfu, na pia kurasa za kuandika zishakauka kabisa, haziwezi kwenda katika yale ambayo hayajaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hali kila mmoja atakiwa amuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuchunga mipaka yake kwa kuacha yale ambayo ameyakataza na kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha. Huku ndio kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imeharibika, watu wameingia kwenye mikopo ya riba, wakiona hakuna njia nyingine ya utajiri isipokuwa kwenye mikopo ya riba. Yote kutofahamu kwamba Allah ashaandika tu. Hauwezi kuwa tajiri kwa kuchupa na kuruka na kuvunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala huwezi kuwa maskini kwa kutochupa, kwa kutovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rufi'atil aqlam, kalamu zishaandika siku nyingi sana. Wajaffati suhfu, maneno pia yashakaa tayari, hayawezi kubadilika, yako vile vile. Tumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala katika kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru na pia kuacha yale Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Na huku ndiko kutodhulumu nafsi zetu. Allah anasema, waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, yule ambaye ataruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, akayaendea yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akayaacha yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalama nafsa, kwa hakika ameidhulumu nafsi yake. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu nako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tumeambiwa tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii mitukufu. Tumetoka mwezi wa Dhulqaada, ni mwezi mtukufu. Mwezi huu tulionao wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, na mwezi unaofuata wa Muharram pia ni katika miezi minne mitukufu. Nasi pia tujitahidi kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe miongoni mwa wale ambao hawadhulumu nafsi zao kwa kufanya yale Allah aliyoyakataza na kuacha yale Allah aliyoyaamrisha. Ndugu zanguni, kipengele kingine cha hadithi hii kinazungumza kwamba ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mola wako mlezi utamkuta yuko mbele yako. Wengi wetu tumekuwa ni mutaabidin, wenye kuabudu wakati wa matatizo. Ndio mtu utakuta ana swali swala kweli kweli, sunna nyingi haziishi. Lakini pia si vibaya, ni jambo zuri katika shida kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kanuni sahihi. Kanuni sahihi ni kumtii Allah na kuzidisha utii kwake katika hali zote, fi sarrai wadharrai, kama Allah alivyowasifu wenye kutolea mali zao wakati wa furaha na wakati wa shida. Leo mtu anauguliwa, kafiwa hivi karibuni, mambo yake yaendi sawa katika biashara, ndiye anamfuata bana, wapi kuna mayatima, nini nikatoe sadaka yangu hii. Sio vibaya, lakini fanya hivyo kabla hujaharibikiwa. Sehemu ya shukrani zako Allah subhanahu wa ta'ala. Bana nani bana mgonjwa bana nimsaidie bana nani bana, hapana. Fikiria wewe mwenyewe, una rafiki yako au nduguyo au jamaa yako wa karibu, ana uwezo masha Allah wa kimali na mamlaka, huna hata time ya kumsalimia wala kumjulia hali, kwako wewe halina maana hilo. Ghafla una shida, unamwambia bana, ndugu yangu bana, na shida ya shilingi fulani bana, au jambo fulani nisaidie. Unaona itakuwaje? Wewe mwenyewe kwanza unaanza kuwa na aibu, kwa sababu mara kadhaa hata nyumbani kwako unapita na gari yako au na kwa miguu unapita wala usalimii. Leo una shida na unamfuata. Hii ni hali ya kawaida tu, sikwambii kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini iwe hivyo. Ndio maana akasema Mtume, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi, kwa desturi ya kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala Utamkuta yuko mbele yako. Ndiyo maana katika riwaya nyingine ya Tirmidhi akasema, ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Mola wako utamkuta mbele yako. Taarafu ila Allahi fi rakhai, jitambulishe kwa Allah, kwa Mola wako katika wakati wa furaha na raha. Yaarifuka fi shidda, naye atakutunukia na kukufahamu, kukusaidia wakati wa matatizo yako. Waalam, na ufahamu, anna ma akhtaaka, kwamba lilokukosa katika baya na ovu, lam yakun liyusibak, kamwe halikuwa lenye kukupata jambo hilo. Wama asabaka, na lilokukuta, lam yakun liyukhtiak, kamwe halikuwa lenye kukupata kukukosa jambo hilo. Waalam, na ufahamu, anna nasra, hakika nusra Allah subhanahu wa ta'ala, maa sabri, pamoja na subira. Anna alfaraja, ama faraja na furaha, maa alkarbi, huja baada ya matatizo. Wa anna maa alusri yusra, na fahamu kwa baada ya shida ni wepesi, baada ya uzito ni wepesi. Taaraf ila Allah, jitambulishe kwa Allah kabla hujapata na mambo. Tunapata mfano mzuri kwa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, sahib alhut. Nabiullahi Yunus alimezwa na chewa, tena fi dhulumati thalatha, akakaa ndani ya tumbo la samaki katika visa vitatu: kiza cha usiku wa manane, kiza cha tumbo la samaki, kiza cha kuwa ndani ya bahari. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akaita katika visa vyote hivi usiku wa manane, ndani ya tumbo la samaki, ndani ya bahari, alla fi dhulumati, katika visa hivi, alla ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka, utakasifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala. Inni kuntu min adh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Mada yetu ni kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tumeondokea katika aya inayosema tusidhulumu nafsi zetu, na Yunus anasema nilikuwa miongoni nani wenye kudhulumu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuokoa alisemaje? Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Laiti Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam asingelikuwa miongoni mwa wale ambao wanamkumbuka Allah na kumuhifadhi Allah wakati wa furaha zao, wakati wa uhuru, la labitha fi batnihi, kwa hakika angekaa katika tumbo la samaki ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya ufufuo, siku ya Kiyama. Nini hapa kinazungumzwa? Asingekuwa miongoni mwa watu ambao humtaja Allah, humkumbuka Allah, humuhifadhi Allah wakati wa furaha na maisha mazuri. Angeanza kumkumbuka Allah wakati wa kumeza na chewa, Allah angemwacha katika samaki, tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Mpaka leo tunazungumza, angekuwa bado yupo ndani ya tumbo la samaki. Lakini aliokolewa kwa sababu gani? Alimuhifadhi Allah kabla ya shida. Ihfadhillaha tajidhu amamak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta mbele yako ya kusubiri akusaidie. Usisubiri upate na majanga tatizo ndio mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagh ilmina wala ila an-nari masirina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara walhamdulillahi rabbil alamin.